Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 10 mwezi wa 6 2021, juma la 10 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wakorintho wa pili sura ya 3 aya 15 mpaka sura ya 4 aya kwanza na aya 3 mpaka ya 6. Hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huukaria mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso tusiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, haturegei. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake, Kristu aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristu Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: utukufu wake ukae katika nchi yetu. Nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Naam, na watauwa wake pia, bali wasirudie upumbavu tena. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Kiitikio: utukufu wake ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Kiitikio: utukufu wake ukae katika nchi yetu. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Kiitikio: utukufu wake ukae katika nchi yetu. Injili inatoka Mathayo sura ya 5 aya 20 mpaka ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfokea ndugu yake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Injili ya Bwana. Mtakatifu Randi, askofu wa Paris, utuombee.
The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.